Yes, hi guys. Hope mko poa, pia mimi niko poa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Amekuwa mwaminifu kwa maisha yetu na tunaendelea na somo letu. Tulikuwa tunaendelea kujifunza na siku ya leo tunaenda kujifunza hatua 7 za mtiririko unaotakiwa kwenda nao unapotaka kuomba. Unapotaka kuomba. Kwa hivyo kabla tuanze tumshukuru Mungu. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa siku ya leo. Naomba Jehova Jireh uweze kuwa pamoja nasi tutakapoanza na hata tutakapomaliza, kuwa pamoja nasi, ukaachie Roho wako Mtakatifu akatufundisha, akatuelimisha na kutupa kulijua zaidi. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Karibuni sana kwenye channel hii. Tafadhali like, share na marafiki tuweze kujifunza kwa wengi. Pia comment hapo chini na pia usubscribe for the next video. Subscribe, subscribe, usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kuiangalia mpaka mwisho. Unajua ukiangalia nusu nusu huwezi elewa zaidi, lakini ukiangalia yote utaelewa vizuri na unaweza jifunza kitu. Unaweza jifunza kitu kidogo. Kwa hivyo tunaanza kujifunza hatua 7 za mtiririko unaotakiwa kwenda nao unapotaka kuomba. Tunaanza na hatua ya kwanza, kumsifu au kumshukuru Mungu. Kumsifu na kumshukuru Mungu. Unapoanza kusali, anza kwa kumsifu Mungu kwa kukupa uhai, uzima, afya na hata umshukuru kwa kukupa nafasi ya kusali na kumtambulisha Mungu unayemuomba, kwa kuwa Mungu miungu wengi, tena mtambulishe kwa majina ukimaanisha. Mfano, wewe ambaye niko, ambaye niko, Mungu aliye hai, Mungu wa miungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Unamsifu Mungu, unamuinua Mungu, unamtaja kwa jina lake. Mungu niko ambaye niko, hilo ni jina lake, Yahweh ni jina lake, Mungu wa Israeli, aliyewavusha wana wa Israeli kule bahari ya Shamu. Huyo Mungu unamuinua, unamsifu. Pia imeandikwa, mshukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Mshukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu wenu katika Kristo Yesu. So tunasikia neno la Mungu linatuambia tushukuru Mungu, maana hiyo ni mapenzi yake. Alafu Mungu anastahili kusifiwa na wenye dhambi na wasio na dhambi. Mungu anastahili kusifiwa hata kama unaona hajakusaidia kitu, kwa kuwa yeye Mungu hutuchagulia kilicho bora kuliko tufikiriacho. So Mungu huwa anatuchagulia kilicho bora zaidi. Huenda ikawa unaomba Mungu akupe baiskeli, kumbe Mungu alikuwa amekupangia kukupa pikipiki. Huenda ikawa Mungu alikuwa wewe unataka pikipiki, unaomba upate pikipiki, kumbe Mungu alikuwa amekuwekea gari. So Mungu huwa anatuchagulia vitu vizuri. Kwa hivyo unafaa umsifu, unafaa umshukuru kwa kila jambo, umshukuru kwa kila jambo. Wewe umepata, wewe hujapata, unamshukuru Mungu. Ukimshukuru, ukimsifu na kumuinua pia naye anasikia raha. Na hata kama alikuwa hajakuweka kwa mpango, inabidi awe kwa mpango kwa sababu umemsifu. Hata sisi binadamu wa kawaida huwa tunapenda kusifiwa sana. Tunapenda kusifiwa, kwa hiyo Mungu wetu ni zaidi. Ukijinyenyekeza na kuona Mungu ndiye yeye pekee unayemtegemea kupata msaada kutoka kwake. Kwa hivyo tunafaa tujinyenyekeze. Maana hakuna mtu mwingine anaweza kutupea. Hakuna mahali pengine unaweza pata msaada. Hata kwa waganga wanakudanganya, kwa wachawi wanakudanganya, madaktari wanakudanganya. Yaani unazunguka kote upate msaada. Msaada uko kwa Mungu tu. Msaada uko kwa Mungu tu. So ukijinyenyekeza na kumuomba, hakika yeye anakusikia na anafanya mambo ambayo sisi wenyewe hatukuyatarajia. Kwa hivyo tujinyenyekeze mbele za Mungu, Tumuite Mungu kila wakati na kila saa, tumsifu, tumuinue, tumtukuze, tumwabudu kwa njia ya haki na kweli, na yeye ataweza kutuinua na ataweza kutubariki. Mungu wetu si mwongo, Mungu wetu si dhalimu. Yeye akisema amesema. Sasa unasikia hapa amesema tukijinyenyekeza atatupea, hawezi tunyima. Kwa hivyo leo ni hayo, tumejifunza hiyo moja. Next video tunaenda kujifunza namba 2, kutubu dhambi zako zote. Kutubu dhambi zako zote. Ushamsifu Mungu, ushamsifu, ushamwabudu, ushamuinua, ushamtukuza, yani hiyo ni utangulizi, yani hiyo ni ile ya kwanza, ile ya kwanza. Kwa hivyo namba 2 tunaenda kujifunza kutubu dhambi zako zote. Unatubu. Kwa hivyo tutajifunza next video. Usisahau kusubscribe. Una subscribe for the next video ndio tuweze kupata namba 2. Na pia ushare kwa wenzako. Share na ulike. Na pia comment hapo chini. Comment useme hapa sikuelewa. Hapa nataka zaidi. Ama hapa umeelezea vibaya, si hivyo. Wewe hujui kuelezea, elezea vizuri. Unaniambia hivi na hivi na hivi. I will be very very happy. Nataka kukorektiwa, nataka kurekebishwa na pia kuonywa. Msisahau comment hapo chini. Mungu awabariki sana na wakaribisha tena sana sana sana. Karibuni tuweze kujifunza neno la Mungu. Karibuni tuweze kujifunza Biblia. Karibuni tuweze kujifunza Yesu anataka nini, anataka tufanye nini, anataka tuende vipi. Si Mungu awabariki. Mungu awatendee mema. Unapo subscribe, Mungu atakubariki sana. Please, please, please. Subscribe. Subscribe. Na watch video mpaka mwisho. Bye.